Basi wakafurahi, wakasema Saad ibn Muadh ni katika Aus na ni mmoja wetu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada waende kwa Mtume, waende kwa Bani Quraidha wawazungumzishe ili wapate kurudi nyuma, wasiwapige vita Waislamu. Wakati jeshi la 10,000 Al-Ahzab ya makundu walipovamia Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipowatuma Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada wazungumze nao, kwa sababu wana maelewano, walikuwa kabila ya Aus na kabila ya Bani Quraidha walikuwa ni marafiki kabla mtume hawajaja, lakini wao wakasema la, sisi tutakuja tutawamaliza. Saad ibn Muadh hakuwahi kusahau, na Saad ibn Muadh sasa amepata fursa, aliwaambia mtakuja mtaona. Na Saad ibn Muadh habari zilipomfikia, kwa bahati mbaya alikuwa ameumia, na aliporushwa na alipopigwa na mshale, mshale ikaingia katika mkono wake ndani, ikatoka katika mshipa ya damu ya ndani, na ile mshipa ikapasuka na kutoa damu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam na damu walishindwa kuzuia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua moto akamchoma ili mshipa isimame isitoke damu. Lile damu ikaendelea kutoka, lakini kwa ndani, kwa hivyo ikafura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitoboa damu ikatoka, akaichoma tena. Sasa ikawa kama tulivyotaja katika darsa iliyopita, akawa yuauguzwa na mwanamke ajulikana kama Rufaida al-Aslami, mwanamke sahabi ambaye alikuwa ni nas, yeye ndo alikuwa akimtibu akimwangalia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Saad awekewe hema yake. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu awekewe hema ndani ya msikiti. Sasa lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda asubuhi na jioni, kaifa asbaht, umeamkaje leo? Kaifa amsaita, umeshindaje leo? Ikifika jioni amwendea. Asubuhi na jioni Mtume yompitia, na Saad yatibiwa na sahabia Rufaida al-Aslami radhiyallahu anha. Ikabidi Saad aende akachukuliwe kutoka Madina. Alipoletwa wakaanza baadhi ya Aus na baadhi ya marafiki wa Mayahudi na munafiqin, wakaambia msisahau tulikuwa tukisaidiana kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakuja Madina, ni marafiki zetu. Lakini Saad alisema laqad ana li Sa'din alla ta'khudhuhu fi llahi lawmata laim, imefika wakati Saad ya wakati wa kuonesha kwamba hajali lawama ya mtu yoyote madamu amemridhisha Mwenyezi Mungu. Habari hizo zikawafikia Mayahudi ya kwamba Saad ndo mwenye kuamua, na Saad tumejaribu kulobi, lakini tumemsikia akisema hivyo. Alipofika pale Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia Ansar, qumu ila sayyidikum au khiyarikum, enukeni, simameni kwa ajili ya kiongozi wenu. Na hakuna mtu Mtume sallam amewaamrisha watu wasimame kwa ajili yake isipokuwa Saad katika tarikhi yake yote. Akamwambia Ansar, kiongozi wenu amekuja, inukeni. Kisha Sayyid akaulizwa, Mtume sallam akamwambia Saad alipokuja ameletwa mgonjwa, na Saad aliomba Mungu alipodungwa mkuki, akasema ya Rab, mimi naona nafa hapa, mimi sibaki, lakini nakuomba ya Allah usinijalie mimi nife mpaka nione mwisho wa Bani Quraidha, usinijalie mimi nife. Saad radhiallahu anhu alipofika na masahaba wamesimama kumpokea, na hakuna mtu ashawahi kusimamiwa na masahaba kwa amri ya Mtume isipokuwa nani? Saad ibn Muadh. Kisha Mtume saa sallam, khairikum, katika maansari wote hakuna aliyekuwa bora kuliko Saad ibn Muadh. Wakainuka. Basi Mtume saa sallam akamwambia Saad, inna haulai nazalu ala hukmik, hawa Mayahudi Na baadhi ya watu wako au hawa Mayahudi wamesema vile utakavyoamua ndio itakavyokuwa. Sasa wewe fanya, uamuzi ni wako. Angalia mtume wa Mwenyezi Mungu, he took a step back kwa ajili ya maslaha, kwa ajili asilete asisemekane mtume amependelea Khazraj kuliko Aus. Al-Khazraj aliacha mtu mmoja amue, na Al-Aus akasema maadamu kuna fitna baina hizi kabila mbili toka zamani, akasema pia Aus nitawapatia fursa mtu wao mmoja aamue, mimi sitaamua. Saad akasema fa inni ahkumu fihim, hukumu yangu kwangu juu yao, antuktala muqatilatum, waliotupiga vita tuwamalize na sisi tusiwabakishe, watusba dhararihim watuqassamu amwalihim, na watoto na wanawake wasiguswe, lakini wanaume waliopiga vita wote wakatwe vicha. Watuqassamu amwalahum, na mali yao ichukuliwe igawanyiwe kwa Waislamu. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposikia hivi alifurahi, akasema laqad hakamta fihim bihukmi llahi min fawqi sab'i samawat, hukumu ya Mwenyezi Mungu iliyoshuka kutoka mbingu ya saba kupitia Jibril, hawa watakana wakatwe vichwa. Vile ulivyosema ndo vile Allah alivyosema. Basi wakashikwa, watoto hawakuguswa, wakaikwa kando, wanawake hawakuguswa, wale waliobeba silaha wakaletwa, karibia watu 400, wengine mpaka 700, wakaingizwa katika nyumba ya Usama ibn Zaid na Ramla binti al-Harith, wakawa wakitolewa moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ichimbwe. Analetwa yule na silaha yake, anakatwa kichwa na kuingizwa ndani, wakiletwa kata kichwa kuingizwa ndani. Watu 400 walimalizwa, na hii ndo malipo ya khiana. Maashara almuslimin, huona wengine labda wakaona hii ni hukumu nzito, lakini wale ambao munaokubaliana mulinde Madina pamoja, kisha baadaye mwapata habari ya kwamba wanakuja kupendua serikali na kuja kuwaua Waislamu kwa nyuma na kushirikiana na maadui wazi wazi bila kuogopa, hao si kama nyinyi. They are not one of you, si katika watu wenu, kwa sababu wangepata fursa wakati mwingine kuwamaliza, wangefanya nini? Wangemaliza. Na dini ya Kiislamu si dini ya unyonge na udhalilifu. Wengine wakasema kwa nini mtume amefanya hivyo? Lakini sisi tuwauliza, serikali yenu wakipata mtu ataka kupendua serikali yafanywaje? Anauawa. Sasa swali ni mbona ni halali kwa serikali yenu na ni haramu kwa mtume saa sallam? Sijui kama inaeleweka. Kwa hivyo there's nothing to be shy of, there's nothing to be ashamed of. Betrayal of trust na treason haikubaliki. Sasa wakawa wanaulizana, wanakuja kuchukulia mmoja baada ya mwingine. Sasa wanaona wanapungua, wale Mayahudi wakaulizana, mbona yule anayetoka harudi? Mbona yule anayetoka? Katika wote waliotoka hakuna hata mtu mmoja amerudi. Wakajua kwamba yule mwenye kutolewa akiletwa pale anakatwa kichwa na kurushwa ndani ya, kisha baadaye wakazikwa. Watoto akashikwa Huyay ibn Akhtab ambaye hakuwa katika Bani Nadhir, alikuwa pamoja na yeye ndo aliyekuja alitumwa na Quraish. Huyay ibn Akhtab hakuwa katika Bani Quraidha, lakini ni Myahudi ambaye aliyetumwa na Quraish. Ni Myahudi ambaye aliyetumwa na Quraish waende akazungumza na Bani Quraidha wavunje ahadi, na yeye kumbe alikuwa ndani. Alipoletwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, hal akhzaka Allah, je, si Mwenyezi Mungu amekudhalilisha akakuonesha na akakuonesha kwamba ni mnyonge mdhalilifu? Akasema, laqad dhaharta alayya, umetushinda wewe Muhammad, na mimi sifanyi kujilaumu, I'm not regretting, Lakini sisi tulikataa kukubali ukweli kutoka Mwenyezi Mungu, na ukweli wenyewe ni kwamba wewe ni mtume wa Mungu, lakini tulikataa. Ndo haya yaliyopita, ndo leo imenifikia yaliyonifikia. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema na yeye pia akatwe kichwa, akakatwa kichwa. Kuna mmoja katika wanaume hakuuawa, na katika wanawake kuna mmoja ambaye aliuawa, na katika watoto kuna mmoja karibu auawe. Watu watatu. Mmoja katika wanawake aliuawa, na mmoja katika wanaume hakuuawa, na mmoja katika watoto karibu auawe. Ama yule mwanamke, asema Aisha radhiallahu anha, nimekaa pale, mwanamke Myahudi akaitwa jina lake, akaitwa fulana, akasema ana wallahi, ndo mimi. Qultu wama sha'nuk? Aisha akasema mbona waitwa? Yule mwanamke akasema uqtal wallahi, wallahi mimi naenda kuuawa, namalizwa. Qultu walima? Aisha akasema nikamuuliza, we mwanamke hutauliwa, lakini wasema wauliwa kwa nini? Qalatan lihadathin ahdathtu, kuna kitu nilifanya. Kitu gani alifanya? Alimuua sahabi mmoja, na sahabi huyo aliyeuawa kwa jina julikana kama Khalad ibn Suwaid. Alimwona amekaa mahali, akasukuma jiwe likamwangukia sahabi akafa. Katika Bani Quraidha, huu ndo mwanamke peke yake aliuawa kwa sababu aliua nani? Sahabi. Na katika vita hivi au mapambano haya, masahabi watatu ndo walikufa peke yake. Khalad ibn Suwaid ambaye ni huyu aliyeuawa na huyu mwanamke, na Abu Sinan ibn Muhsin ambaye ni ndugu yake Ukasha ibn Muhsin, na At-Tufail ibn Nu'man. Hawa masahabi watatu ndio waliouawa. Maashara almuslimin, katika wanaume ambaye hakuuawa ni Amr al-Quradhi. Yeye aliwakataza watu wake wavunje ahadi na Mtume saw sallam, akawaambia musisahau ahadi iliyokuwa baina yenu na Muhammad, musichukue silaha. Aliwapinga vita, aliwapinga na kuwapiga vita na kuwaambia kwamba mimi siko pamoja na nyinyi, akajieka kando. Alipofika akasema la aghdiru bi Muhammadin abada, mimi siwezi kumfanyia khiana Muhammad. Basi Amr ibn Saad hakuuawa. In fact aliwaacha. Alipoona kwamba wanaanza kuvunja ahadi, alihama kwa Bani Quraidha, akaja akakaa ndani ya mji wa Mtume, akalala ndani ya msikiti wa Mtume, na ni Myahudi. Baadaye akajeekana huyu ni katika Bani Quraidha, lakini hayuko kule, yuko hapa. Lakini akaambiwa achiliwe, kwa sababu maadamu hakutupiga vita na sisi hatuna vita na yeye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka rajulun najjahu Allahu biwafaihi, huyu ni mtu ambaye Allah alimuokoa kwa kuhifadhi ahadi na kwamba hakuvunja ahadi yake. Kabila nzima waliuawa wanaume isipokuwa yeye. Na huyu sahabi akaachiliwa huru mpaka leo alipokwenda haijulikani, na haijulikani kama alisilimu ama hakusilimu. Hakuna mtu alikuwa na habari yake. Akaachiliwa, akaenda zake, akahama Madina. Haijulikani kama definitely by now ashakufa, lakini haijulikani kama alisilimu, hakusilimu, alienda wapi, hakuna mtu ana habari juu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka rajulun najahu Allahu biwafai. Katika watoto kuna mmoja aliponea, naye ni Atiyat al-Quradhi. Akionekana mwili wake ni mtu mkubwa kama mwanamme, lakini mazungumzo yake na akili yake ni kama mtoto. Ikaleta confusion. Sasa mtu hujulikana ni mkubwa kwa njia ngapi?
Kama ni mwanamume, ishawahi kutaja mara nyingi, nyele ima madevu ama nyele katika sehemu za siri. Katika njia nyingine ni kutokwa na maji, wet dreams. Na njia ya tatu ni kufika miaka 15. Mtu yote amefika 15 ashaanza kuandikiwa madhambi. Kuna wengine kabla hawajafika miaka 15 wanabalighi 12, 13. Sasa hawajui kama huyu amefika miaka 15. Na masahaba hawajui kwamba huyu, hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili hawajui kama huyu ameota usiku. So njia ya tatu ni kuangalia kama yuko na nyele katika sehemu za siri. Mtume sasa akasema msifanye haraka, msimue. Mwingizeni nyuma, angalieni kama ametokwa na nyele katika sehemu za siri. Wakiangalia hana nyele, hapo akajulikana bado ni mtoto. Akaponea huyu kijana ambaye ajulikana kama Amr al-Quradhi, Amr ibn Sa'di al-Quradhi. Wanawake wote wakauawa, wanaume wakauawa, sorry, wanaume wote wakauawa, mwanamke mmoja akauawa, wanawake wote wakaponea isipokuwa huu mwanamke, wanaume wote wakaangamia isipokuwa mwanamume mmoja kwa kuhifadhi ahadi. Na mtu ambaye aliyechanganyisha masahaba ni Amr al-Quradhi, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema msimue, mwanzo hakikisheni kama ni mtoto ama ni mtu mzima. Kuhakikisha masahaba wakajua kwamba bado ni mtoto hajabalighi, akaachwa. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya hao, wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah anasema amewafanya murithi nyinyi mali yao na nchi yao na manyumba zao katika sehemu ambayo hamjawahi kuingia, ni katika sehemu ya Bani Quraidha. Hao ambao walikuwa wanataka kuwapiga vita na kuwababaisha, Allah amewajalia mmekuwa juu yao. Kwa hakika wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo, mweza wa kila kitu. Katika hali ya kukaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupata habari Jibril ameshuka. Jibril aliposhuka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia maisha ya Mtume, dhiki faraja, dhiki faraja. Amefarijika baada ya dhiki, Bani Quraidha ikawa dhiki, wakafarijika wakapata habari nzuri, kisha baadaye wakapata dhiki. Dhiki gani iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibril akashuka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hadha al-abd as-salih alladhi mata futihat lahu abwab as-samaa. Akasema kuna mja wa Mwenyezi Mungu katika mji wenu wa Madina amekufa, na roho yake Mwenyezi Mungu amejalia malaika wanaibeba, kila malaika anashangaa ni roho ya nani huu, na amefunguliwa milango ya mbingu mpaka ya saba, malaika wanaipigania na kuipeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na roho yake ilipofika kwa mara ya kwanza, arshi ya Allah ikaanza kutikisika kwa ajili yake. Kwa sababu ya kufa kwake, arshi ya Allah, kiti cha enzi cha ufalme, a'dham al-khalq, katika maumbile yote, katika maumbile yote, mbingu, ardhi, mbingu ukiangalia na ardhi na malaika, hakuna kiumbe kikubwa kuliko arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi ya Allah ikaanza kutetemeka kwa sababu ya huyu kuaga dunia. Mtume sallam, Jibril amuuliza ni nani huyu mpaka kiti cha Allah inatetemeka na malaika wanashuka, malaika 70,000 wanashuka kuja kuhudhuria janaza yake. 70,000 angels. Ni nani?
Mtume sallam akajua si mwingine ni nani? Saad ibn Muadh. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kukimbia akielekea Madina, na masahaba wakaanza kumfuata mpaka viatu vao vikaanza kukatika, wakikimbia mpaka viatu, wakiangalia hawamfikii Mtume, viatu vimekatika. Rasul sallallahu alayhi wasallam auliza, ya Rasulullah, kuna nini? Asema Saad amekufa. Inni akhafu an tasbiqana almalaikata ilayhi fatughassilahu kama ghassalat Handhala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, naogopa malaika wafike mbele yetu wamuoshe kama walivyomosha Handhala katika vita vya Uhud. Sitaki malaika waoshe, mimi nataka nimoshe. Wakawa ni wenye kukimbia, wakifika wanamwona kweli aliyekufa ni nani? Saad ibn Muadh. Maashara almuslimin, katika darsa inayokuja naona ni muhimu nimwangazie Saad ibn Muadh alivyosilimu. Na je, mwajua ya kwamba yeye ni katika viongozi wa Madina aliyenusuru Uislamu, na ni yeye ambaye alipokuja Mus'ab kufanya da'wa alikuwa yompinga vita, yompinga na kumpiga vita na kumwambia kwamba takufukuza usituletee dini mpya. Lakini Mwenyezi Mungu yuangalia mwisho wako, haangalii history yako. Mwenyezi Mungu muhimu kwake ni mwisho utakayokuwa. Alikuwa ni adui wa Waislamu kama vile Umar bin Khattab alivyokuwa Makka, baadaye akasilimu. Masahaba wakawa na huzuni, Abu Bakar akawa yualia, Umar yualia, Rasul yualia. Katika hali kama hiyo, masahaba wakawa ni wenye kumfikia wakiona yule ambaye walikuwa kidhania amekufa ndiye Saad ibn Muadh. Arshi Allah ikatikisika. Mtume sallam ajaribu kutembea, wanajaribu kumbeba. Masahaba uliza, ya Rasulullah, tunajaribu kumbeba kama ambaye ni kartasi. Rasul anasema ni malaika 70,000 wako hapa, kila mmoja ataka kumshika Handhala, ataka kumshika Saad. Akasilimu kwa mikono ya Mus'ab ibn Umair, akawa na Mtume. Alikuwa Mwislamu kwa muda takriban miaka 7, lakini alileta tofauti na alimnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na akifa, arshi ya Allah imetikisika kwa ajili yake, milango yote amefunguliwa, mbingu, malaika wanampigania, waumini wanampigania kumbeba. Bali Aisha asema hakuna siku Waislamu walikuwa na huzuni katika mji wa Madina kama siku alivyokufa Saad ibn Muadh, kuliko baada ya Mtume sallam na Abu Bakar na Umar kufa. Mtu wanne ambaye watu walikuwa na huzuni katika Madina ni Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh akifa, umri wake alikuwa na miaka 37 peke yake, only 37 years, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mkweli. Inshallah katika darsa inayokuja nafikiri ni muhimu tumwangazie, tujue kwani imekuwaje mpaka arshi Allah imetikisika kwa ajili yake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya jana tulipoangazia Ghazwati Bani Quraidha, vita vilivyotokezea au mapambano yaliyokuwa baina ya Waislamu na kabila ya Mayahudi ya Bani Quraidha katika mji wa Madina. Kidogo turudi nyuma niwapatie history ya mji wa Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliashiria, na katika ishara ambayo aliashiria ni kwamba Mayahudi walipata kujua katika vitabu vao na Manasara wa Kristo pia walipata kujua katika vitabu vao tukufu, nayo ni Injili na Taurat. Na Mayahudi wakitarajia kwamba atakuwa ni mmoja wao, walitoka kutoka nchi yao wakawa wakizunguka wakitafuta huyu mtume yuko wapi. Baada ya Nabillahi Isa kuaga dunia, wakajua kwamba atakuja mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika hali ya kuzunguka wakatafuta miji ambayo au mji ambao iko na sifa ambazo zilizotajwa katika vitabu vao tukufu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataibuka kutoka mji ambayo iko na miti ya mitende ambayo ni nyingi, pamoja na mji ambayo iko na majabali. Kwa hivyo walipozunguka katika nchi za Kiarabu, Mayahudi wakawa ni wenye, walipozunguka katika ardhi ya Waarabu wakapata miji miwili kuwa na sifa hizi, wakapiga kambi, na miji yenyewe ni Yathrib ambayo ni Almadina hivi sasa, na mji wa pili ni Khaybar. Mayahudi walipiga kambi katika miji haya miwili wakitarajia kwamba ataibuka mtume kutoka mji mmoja katika miji haya miwili na atakuwa ni mmoja wao. Lakini mambo hayakuwa vile walivyotarajia. Aliibuka mtume katika mji wa Madina, lakini hakuwa ni katika Mayahudi, alikuwa ni katika Waarabu. Jambo hili liliwakera sana, kwa sababu mitume wengi walikuwa kutoka Banu Israil, wakitarajia pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni katika Bani Israil. Na Mayahudi ambao walipiga kambi katika mji wa Yathrib wakati huo, hivi sasa ikijulikana kama Al-Madina, basi walipata kabila mbili za Mayahudi walikaa pale, Bani Nadhir, Bani Qainuqa na Bani Quraidha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji ule, kukawa na mkataba na maelewano baina Mayahudi na wenye kuabudu masanamu na Waislamu katika mji ule. Vita vya Badr vikatokezea, vita vya Uhud vikatokezea, vita vya Khandaq vikatokezea. Na katika yale ambayo walioandikishana maelewano, mkataba baina mushrikin na Waislamu na baina Mayahudi ni kwamba watailinda Madina. Madina ni mji wao, kwa hivyo watailinda, na mtu yeyote anayekuja kuvamia Madina watakuwa ni safu moja kuwapiga vita, na hakuna yeyote ambaye atakayekuja kuwasaidia wale ambao wanaokuja kuvamia Madina dhidi ya mmoja wao. Mathalan, wakija kabila waje kuvamia Mayahudi katika mji wa Madina, Waislamu lazima wawapige vita. Na la pili, wasiwasaidie wale ambao wanaokuja kuwapiga vita Mayahudi. Kadhalika Mayahudi na wao walikuwa wameambiwa, akija mtu yoyote kupiga vita Madina, tuilinde Madina, na akija mtu yoyote kuvamia, havamii Madina, yuatuvamia sisi Waislamu, msiwasaidie dhidi yetu. Maelewano ikawa ni hayo, lakini hawa Mayahudi walikuwa si watu wa kuchunga ahadi. Bani Qainuqa na Bani Nadhir, kabila hizi mbili walikosana na Mtume SAW sallam, wakaleta fitna, bali wao wenyewe wakaeka njama ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wao wakatoka nje ya Madina, Bani Nadhir na Bani Qainuqa. Ikabakia katika kabila hizi tatu, kabila moja imepiga kambi katika mji wa Madina, nayo ni Bani Quraidha, ambayo ndo hawa tunaoangazia. Walipokuja makundi kuja kuvamia mji wa Madina, jeshi la watu 10,000, mkusanyiko ya kabila tofauti tofauti, wakiwemo Quraish na Ghatafan. Quraish wakashinda kuingia ndani ya mji wa Madina kwa sababu masahaba walikuwa wanajua jeshi la watu 10,000 kuingia ndani ya Madina ni hatari, ili hali idadi yao ni 3,000 na kuna wanawake na kuna watoto. Kwa hivyo wakaamua wawazuie wasiingie Madina, na njia waliotumia ni kwamba walijenga mtaro ambaye ni kubwa kiasi cha kuwa akijaribu farasi akimbie kutoka nyuma, ajaribu kuruka, haezi kufika sehemu ile nyingine, na kila anayejaribu kuingia akianguka ndani anapigwa mshale. Wakawa wamezunguka mji wa Madina kwa muda siku 25. Walipoona kwamba hawa Quraish na Ghatafan makundi hayo wameshindwa kuingia katika mji wa Madina, wakawatumia ujumbe Mayahudi waliokuwa ndani ya mji wa Madina ambao ni Bani Quraidha, wakawaambia vunjeni mkataba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vunjeni mkataba na yeye, sisi tuko kwa nje, nyinyi muje kwa ndani muwavamie kwa nyuma. Ikaleta hofu kubwa, kwa sababu masahaba walikuwa hawajajiandaa kupambana na wao. Baadaye Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saad ibn Muadh pamoja na Saad ibn Ubada wakiwa ndo viongozi, waende wakaelewane na wao wawazuie. Wao wakakataa, wakasema sisi kabila zingine wamefukuzwa, na maadamu wamekuja watu kuwamaliza Waislamu na kumua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko tayari. Wakawa wanakuja kuwavamia Waislamu, ikaleta hofu kubwa. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra kupitia sahabi ajulikana kama Nuaim ibn Mas'ud, akawachanganya na kuleta fitna baina yao na wale Waarabu Quraish na Ghatafan, wakakosana na wakaamua kwamba hawapigi vita Waislamu, wakabakia huko. Na upande mwingine huku wale yale makundi waliokuja kuikusudia Madina ambao walikuja katika vita vya Khandaq au al-Ahzab, wakarudi nyuma, wakarudi Makka. Baada ya kukaa takriban mwezi mzima, ikaja upepo kali. Mwenyezi Mungu akatuma upepo mkali, na upepo huo ikaja ikageuza masufuria yao, chakula ikamwaika, mahema pia yakaangushwa, wakawa wanapigwa na baridi, hawana mbele hawana nyuma, wakaamua kurudi. Ikifika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hakuna jeshi la watu 10,000 wameenda zao, akamwambia masahaba warudi manyumbani, akaeka silaha. Alipooga kupumzika, Jibril akaja kwa sura ya Dihyat al-Kalbi akamwambia, vipi wewe upumzike na ili hali Mayahudi wamevunja ahadi kuja kuwaua Waislamu? Hakuna kupumzika, fungeni safari, nendeni kwa Bani Quraidha. Ndo kabila moja ya Mayahudi waliobakia katika mji wa Madina. Bani Quraidha katika hali kama hiyo, walipopata habari hizo wakajifunga ndani ya mji wao. Na hisn tulitoa mfano ni kama Fort Jesus. Ukienda Mombasa kuna Fort Jesus. Sasa ile fortress waliingia ndani wakajifungia kule ndani, hakuna mtu aweza kuingia ndani kwa sababu ukuta wenyewe ukijaribu kuruka ukuta ni mrefu karibia gorofa 3 gorofa 4. Hali hiyo ikawapelekea wabakie huko ndani. Na jana tukaangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wajaribu wafike huko, hakuna kupumzika. Wakatoka wakafunga safari wakiambiwa wafike kule kabla alasiri. Alasiri ikifika wawe washafika huko kwa Bani Quraidha, lakini alasiri iliwapata njiani kabla hawajafika huko. Na alasiri ilipowafikia wakagawanyika kundi mbili, nusu baadhi wakasema tutaswali, wengine wakasema la, tutaswali huko. Baadaye Mtume SAW sallam hakuambia nani warudie swala au nini, akaambia kila mmoja, hakuwajibu, lakini aliwanyamazia kuonesha kwamba wako sawa. Maashara almuslimin, tulikwamia jana katika darsa pindi Mayahudi zaidi ya siku 25 wako ndani na wako katika hiyo sehemu na wana njaa na hali ni nzito na hofu. Wakataka kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepanga nini. Je, ameamua kufanyaje? Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata ujumbe kutoka Mayahudi, wamemtuma mtu aje. Yule akasema, Mayahudi yule aliyetumwa alipokuja akasema, sisi twamtaka Lubaba, Abu Lubaba ibn Abdul Mundhir radhiyallahu anhu, tunataka kumshauri. Sasa vipi mshauriane na sahabi na mtume Mwenyezi Mungu yuko pale? Lakini siri ilikuwa ni kwamba Lubaba radhiyallahu anhu, Abu Lubaba alikuwa ni sahabi ambaye alikuwa na uhusiano na kabila ya Mayahudi kabla hapo.
Alipokuja Abu Lubaba radhiyallahu anhu, akaona wanawake vile walivyo wakilia, watoto na wanaume. Wale Mayahudi wakamuuliza Abu Lubaba, hebu tupatie siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataka kutufanya nini sisi wanaume? Sasa siri ya Mtume na jeshi na mipango ya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameamua kwamba atawamaliza. Sasa lakini ilikuwa ni siri ya jeshi, na vita ni kuweka siri. Abu Lubaba hakuzungumza, lakini alitoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na siri ya Waislamu. Akaambia kule biati, alifanya tu kwa mkono hii. Wale wakajua kwamba hapo kwisha. Wakamuuliza, ya Aba Lubaba, atara an nanzila ala hukmi Muhammad? Akaambia Abu Lubaba, wewe utatuambia waonaje tutoke tueleane na Muhammad? Akaambia kule mkitoka. Qala na'am wa ashara biyadihi ila halqi, yani dhabh. Akaambia hapa kwa shingo. Akatoa siri ya Waislamu na siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni khiana, betrayal of the highest order. Wamfanyia khiana Mwenyezi Mungu, wamfanyia khiana mtume wake, wamfanyia khiana Waislamu. Abu Lubaba radhiyallahu anhu asema nikashtuka, asema nikajua nimetoa siri ya nani? Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na vita huwa ni siri. Qala fa wallahi ma zalat qadamaya min makanihima hatta araftu anni qad khuntu Allaha wa rasulahu. Asema sijatoka pale ila ikanijia do, nimetoa siri ya mtume na nimemfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake, nimewaunga safu maadui ya Waislamu. Sasa alipotoka akajua ya kwamba amefanya dhambi kubwa sana, hata hakurudi kwa Waislamu wala hakurudi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaenda ndani ya msikiti akafunga katika moja katika istiwan, katika nguzo za msikiti, akajifunga, akafunga kamba na akafunga guu yake, akasema mimi najifunga hapa mpaka Mwenyezi Mungu ashukishe aya kunibainishia hali yangu kwamba amenisamehe. Akakaa ndani ya msikiti akilia akilia akilia, kwa sababu ametoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsubiri, mbona huyu haji? Why is he not coming? Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia aya hii katika sababu ya aya hii kushuka, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah anasema enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na msimfanyie khiana mtume wake na msifanyie khiana amana, siri mliopewa msifanyie khiana. Wa antum ta'lamun, ili hali nyinyi mwajua, mwafanya kusudi. How can you betray Allah? How can you betray Rasulullah? How can you betray the Muslim? How can you betray the trust uliopewa? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amsubiri amsubiri, asema Abu Lubaba mbona harudi? Kwani ameuawa huko ndani? Abu Lubaba kumbe ameshindwa kumwangalia Mtume kwa uso kwa namna alivyofanya makosa, akajifunga ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba amechelewa, akapata habari, ya Rasulullah, Abu Lubaba unayemsubiri yuko Madina, yuko ndani ya msikiti wako, amejifunga katika nguzo ya Madina. Na leo ukiona raudha, kwa wale ambao walienda Madina, katika raudha kuna nguzo, kuna pillars. Moja katika hizo nguzo imeandikwa at-Tauba, ya Tauba. Hiyo sehemu ndio alijifunga Abu Lubaba radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala alipofikishia ujumbe mtume wake kwamba huyu amefanya makosa haya Na Allah anawakataza waumini, na mimi na yeye twakatazwa tusimkosee na tusimfanyie khiana Mwenyezi Mungu wala mtume wake wala amana tuliyopewa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwonea huruma namna alivyoteleza. Angalie mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi, asema ama innahu law jaani lastaghfartu lahu, lau angenikujia kwangu ningemwombea Allah msamaha, ningesema ya Rab, Abu Lubaba na kuomba ya Allah umsamehe. Angekuja moja kwa moja kwangu. Lakini Abu Lubaba alikuwa yuona haya hali ya juu. Fa amma idha fa'ala ma fa'al, lakini ikiwa amefanya yale aliyoyafanya, akaenda msikitini akajifunga pale, akasema hatoki hapo mpaka Mwenyezi Mungu ashukishe aya kubainisha, mpaka Mwenyezi Mungu amkubalie toba yake. Fama ana billadhi utliquhu min makan, mimi siwezi kumtoa hapo hata yatuba Allahu alayhi, mpaka Mwenyezi Mungu aye mwenyewe amue. Lakini angenikujia kabla hapo, mimi mwenyewe ningemwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, akawa yuko pale kwa muda siku 6 Abu Lubaba. Na wale Mayahudi waliposikia kwamba wanauawa, wakaanza kubadilisha mbinu zao, wakakaa kule ndani zaidi, wakaongeza siku. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata aya, ikashuka aya baada ya siku 6, hatoki pale wala hali wala hanywi, yuko katika hali ya dhiki. Inapofika wakati wa swala, mke wake ndo yuaja kuja kumfungua kamba, yaswali, akimaliza yarudi pale pale anafungwa. Mke wake ndo anakuja kumfungua na kumfunga, akisema wallahi mimi sitoki hapa mpaka Mwenyezi Mungu akubali tauba yangu. Siku 6 ilipopita, Allah akakubali tauba yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akashukishiwa aya kuhusiana na Abu Lubaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Wa akharuna, na wengine miongoni mwao, i'tarafu, wamekiri makosa yao, bidhunubihim. Na hii ni nukta muhimu katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ikiwa umefanya kosa lolote, jambo la kwanza ni kukubali na ukiri kwamba kosa hii nimefanya. Usijifanye mshindani, mjuaji, hii inakubalika, haikubaliki. Umesema umefanya makosa, umefanya makosa. Umekula riba, umekula riba, kubali. Umeiba, umeiba, kubali. Usitafute nilikuwa nasikia njaa ndo maana nimeiba. La, don't find an excuse. Katika mambo ambayo yanakusaidia toba yako ikubalike ni kukiri na kukubali makosa yako. Na hii ndo tofauti ya Iblis na nani? Na Adam alayhi salam. Adam alikiri Adam alayhi salam na Hawa walikiri walipokula tunda, walipokatazwa wasile akli shajara, wakakatazwa, wakasema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Katika dua kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ni kukiri makosa yako. Katika dua ya a'dhamu istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya, nakiri ni'ma ulionipa, ay ninakiri, wa abu'u bi dhanbi, na madhambi niliyofanya nakubali kwamba nimeyafanya. Allah akashukisha aya akasema, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na kuna wengine miongoni mwao wamekubali makosa yao, wakakiri makosa waliyofanya. Khalatu amalan saliha, lakini vitendo vao wamechanganya amalan saliha wa akhara sayyi'a, na madhambi wamekusanya mazuri na mabaya.
Abu Lubaba amekusanya kwenda jihad na Mtume na kumfanya khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah anasema asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Kwa hivyo faida kubwa tunayopata hapa ni kujuta. Mwanzo ni kukubali na kukiri kwamba umefanya makosa, kisha baada hapo kujuta yale uliyofanya, kisha baada ya hapo kufanya vitendo vya kuonesha kwamba kweli wewe unajutia vitendo vyako. Allah anasema ashawamsamehe. Kwa hivyo sisi leo Abu Lubaba japokuwa alifanya khiana, tunasema radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Kwa nini? Naam, sababu simple answer, aliomba msamaha, Allah akamsamehe. So ikiwa Allah amemsamehe, sisi ni nani kusema kwamba bado hiyo haiko sawa? Daraja yake iko juu bado. Maashara almuslimin, Bani Quraidha wakakawia pale ndani muda mrefu. Walipokawia wakatoka nje, wakasema zaidi ya hapa tuwezi kukaa. Wakatoka, ikifunguliwa Mayahudi, wanawake wakawekwa kando, watoto hawakuguswa, wanaume wakachukuliwa. Walipochukuliwa wale wanaume walikuwa idadi yao 400. Ulama wengine walisema wanaume walifika idadi mpaka 700, na wanawake na watoto wakawekwa kando. Hao ndo wale ambao wanaume walikuwa wanakuja kutaka kuwaua Waislamu na kumuua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hao ndo wale ambao waliowasaidia maadui kuja kuvamia mji wa Madina. Na mtu yeyote ambaye anayejaribu kupendua serikali yoyote duniani, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kifo. Mtu yeyote anayesaidia maadui dhidi ya serikali yake, yeye pia ni adui ya hiyo serikali. Sawa? Mtu yeyote ambaye anayesaidia maadui wa nchi, serikali aliyokuwa ndani, hiyo serikali inamfanya pia yeye kuwa nani? Kuwa adui. Basi maadamu wao ni maadui, wakashikwa, wakakusanywa. Fitna ikaanza. Wakasema tunataka suluhisho. Hatutaki mtume kuamua tutaenda vipi, kama ni kuachwa, kama ni kukata kichwa. Si aslan huu si mtu wa Madina, lakini tunataka mmoja katika Al-Aus, kwa sababu Madina kuna kabila mbili, Aus wal Khazraj. Asema sisi hatutaki mtume atoe hukumu, afanye uamuzi, tunataka mwenye kuamua awe ni katika watu wa Madina. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam waliposema waachiliwe wafanye, Mtume akasema la. Akauliza swali akasema, ala tarduna ya ma'shara al-Aus an yahkuma fihim rajulun minkum? Kwa sababu Aus walikuwa na maelewano na Bani Quraidha, na Khazraj walikuwa na maelewano na Bani Qainuqa. Sasa Bani Qainuqa walipofanya khiana wakafukuzwa Madina, wakasema tunataka mtu afanye uamuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua mmoja katika Khazraj kufanya uamuzi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na ni kiongozi wa munafiqin. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasema tuwasamehe, lakini tuwatoe Madina. Sasa Al-Aus na Khazraj kabla Uislamu walikuwa na utesi. Khazraj marafiki wa Bani Qainuqa, Aus marafiki wa Bani Quraidha hawa. Sasa baadhi ya watu wa Aus wasema sisi twataka hawa wasiuawe, kama vile watu wa Khazraj marafiki zao hawakuuawa, sisi Aus marafiki zetu Bani Quraidha wasiuawe. Fitna imekuja, lakini kijambo ambalo Aus hawakujua ni kwamba hukumu ile ya Banu Qainuqa kuachiliwa waende zao haikuwa ni hukumu ya Mtume, ilikuwa ni uamuzi wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kiongozi wa munafiki. Basi Mtume sallam ili Epukana na fitna. Akawaita kabila ya Aus akawaambia, ala tardawna ya ma'shara al-Aus an yahkuma fihim rajulun minkum, enyi mkusanyiko wa watu kabila ya Aus, kwani nyinyi hamuridhii ikiwa nitaleta mtu mmoja katika Aus aamue, na vile atakavyoamua ndo itapita? Kwa sababu Aus wanasema Khazraj muliwapatia fursa wawasaidie Bani Qainuqa, ama Aus sisi na pia tupewe fursa. Kabila mbili zinashindana, Aus na Khazraj. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, je, mtaridhia mtu katika Aus yeye ndo amue, mimi sitaamua, yeye amue? Wakafurahia, qalu bala ya Rasulullah, mmoja katika Aus afanye uamuzi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhaka ila Sa'd ibn Mu'adh, mwenye kuamua ni kiongozi wenu Sa'd ibn Mu'adh.